Adhuhuri ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Aprili, ni siku ya mwisho ya mwezi wa Aprili. Karibu sana, naitwa Nuru Abdulaziz. Tukianza taarifa zetu, idadi ya watu waliofariki katika mkasa wa mafuriko kutokana na maji yaliyosomba kutoka mshoroba wa reli ya kale wa Kijabe, kaunti ya Kiambu na kuua watu wasiopungua 46 Mai Mahiu inahofiwa kuongezeka kutokana na idadi ya watu wasiojulikana waliko. Mwanahabari wetu Bridget Ngana yuko kwenye mlima ulipo mshoroba huo na anaungana nasi mbashara kwa maelezo zaidi. Na Ngana, tueleze.
Naam, Nuru, tulifika hapa mapema hii leo na tungetaka watazamaji wetu wajue kuwa juhudi za uokozi bado zinaendelea eneo la chini, lakini tuko katika nyanda za juu, na hapa nilipo niko kwenye njia ya reli ambayo ilikuwa kwenye bonde hili hapa katika eneo la msitu wa Kijabe. Lakini kwa sasa kuonyesha tu jinsi maji haya yaliweza kuleta uharibifu, ni vile hata reli hii imeweza kuenda kando kutokana na msukumo wa maji hayo. Na hapa nilipo nikiangalia pande ya juu naweza kuona michirizi ya maji ama kwa kimombo landslides ambazo ziliweza kubeba mawe, miti na maji kufika katika eneo hili. Eneo hili pia ni eneo la kitalii, wale walikuwa wanapenda kufanya hiking walikuwa wanaweza kufika hapa, lakini kwa sasa tunaona kuwa ni bonde ambalo limeweza kuachwa kavu, maji yanaendelea kutiririka na kuna hisia kuwa pande za chini ambapo tulitoka kuwa hawana uhakika kuwa bado wangali katika hali ya usalama. Lakini tulizungumza pia na baadhi ya wakazi katika kijiji cha Old Kijabe, na hao ndio wa kwanza ambao waliweza kusikia maji haya yakiteremka kuelekea upande wa chini, kwani Mai Mahiu iko katika kaunti ya Nakuru, lakini hapa tulipo tuko katika kaunti ya Kiambu. Ni mto Tongi ambayo inatofautisha ama ndio mpaka kati ya kaunti hizi mbili za Nakuru na Kiambu. Na kwa kawaida mto huu huwa haina maji, lakini wakati wa mvua kama wakati huu ndio inaweza kupata viwango vya juu vya maji, lakini viliweza kupita kiwango ilivyotarajiwa, kwani kulikuwa na kuzibika kwa ile inajulikana kama dark tunnel ama mpito ambao ilikuwa inatumika kupitiza maji kutoka nyanda hizi za juu ikielekea kwenye bonde la Ufa upande huu mkono wangu wa kushoto. Na kwa sasa pia kuna ile hisia kuwa kuna mkusanyiko wa maji katika eneo ambayo sio mbali kutoka hapa, katika pia bonde ambalo liko upande mwingine wa mlima ambao natazama kwa upande wa mwingine, na hiyo pia ni hali ya kuleta tashwishi hapa, na pia kuna ile msukumo kutoka wakazi ili waweze kuangaliwa na kuangaziwa na idara za kuhusiana na majanga. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweza zuru wale waathiriwa ambao wako hapa. Kuna zaidi ya watu 100 ambao wamejeruhiwa na wamesambazwa katika hospitali tofauti hapa kaunti ya Nakuru. Wale hali mahututi baadhi yao wako katika hospitali ya Naivasha level 4, na wale ambao walikuwa hali mahututi zaidi waliweza kufikishwa katika hospitali ya kaunti ya Nakuru, yani Nakuru Teaching and Referral Hospital. Na kuna ile pia wale ambao wanajaribu kutafuta wapendwa ambao wamepotea, idadi ambazo hazijaweza kuthibitishwa ama kuratibishwa na maafisa wa usalama ama maafisa wanaohusiana na majanga hapa nchini ama katika eneo hili, ni kuwa kuna zaidi ya watu 40 ambao hawajulikani waliko, na hii ndiyo hoja kuu hapa Nuru. Watu hawajui wapendwa wao wako wapi, wengine hawajaweza kuwapata katika vyumba vya kuhifadhi maiti kadha wa kadha katika kaunti hii, na pia kuna wengine ambao wanahofiwa kuwa waliweza kusukumwa zaidi. Lakini kama vile tunavyotaka kuonyesha watazamaji ni kuelekea tu kuegemea kuonyesha idadi ama viwango vya maji ambavyo viliweza kushuhudiwa hapa usiku wa kuamkia Jumatatu ama mapema sana Jumatatu asubuhi, ili kuweza kuleta majanga ama maafa ambayo tumeweza kushuhudia. Ukiangalia hapo chini kuna ile dark tunnel ambayo bado imezibwa na imekatwa mara mbili na maji hayo, na viwango vya maji zinaendelea kutiririka katika bonde hili. Hii ni kiwango ama kiasi cha uharibifu ambayo haijashuhudiwa na wakazi hapa. Mmoja wa wakazi ambao tulizungumza nao ni mzee wa nyumba kumi, na alitueleza ameishi katika eneo hili kwa zaidi ya miongo mitano na hajawahi shuhudia idadi vya maji ama vidadi ya maji katika mto Tongi, kiwango ambacho kiliweza kukua hapa. Wanatueleza kuwa kabla ya janga hili kutokea kulikuwa na ile hali ya kutokuwa na kutiririka kwa maji kwa mwendo wa sambamba katika eneo hili, lakini hivyo ndio hali ilivyo. Reli imekatika, na hii pia ni baadhi ya ile gharama ya mvua ambayo inashuhudiwa katika eneo hili la bonde la Ufa, na tutaendelea kuwapasha zaidi kuhusiana na shughuli na pia wale watafiti ama wale wachanganuzi wa masuala ya majanga na hali kama hizi za mafuriko zinazoletwa pia na wanajiolojia. Pia tutazungumza nao waweze kutueleza kwa kina kama janga hili lingeweza kuepukika ama ni jambo ambalo lilifanyika kimaumbile.
Naam, shukran sana Bridget Ngana anafuatilia taarifa hiyo kule Mai Mahiu. Tutaendelea kukujuza haswa kuhusiana na shughuli za uokozi ambazo zinaendelea hadi leo ikiwa ni siku ya pili.